Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much, guys, for always tuning into my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. And now guys, naona watu kwa comment section wakiniuliza Freddy alipatikana, Freddy ako wapi? Guys, what I want you to know is that prayer moves mountain, and this is part of the mountains that prayer should move. Uchawi si kitu. Guys, usiwahi ambiwa na mtu ati atakuroga ukaogopa, not unless you don't know to pray. Prayer moves mountain. What kind of mountains do you wait for? Ni milima gani hiyo ambayo mnakuanga mnangoja ati ile ombi unaomba litaondoa milima ama litaparalyze hiyo milima, lita flatten the milima? Milima ni kama hii. Hii ndio ile milima yenye ina make tunaomba sana, ndio ile maombi yetu ikaweze kutuhakikishia that maombi inaweza ikaondoa milima. So Freddy venye tunaona tunamuona akikimbizana kule na Senior Dave kwa shamba yenye hatujui ni ya nani. Tunaona venye Senior Dave ameng'ang'ana, na hata isipokuwa ni venye Senior Dave hajawahi kuwa serious na maombi. Guys, I'm sure if kama ni J ako hapo aweze tu kukuwa serious. Do you know that Senior Dave hajawahi kuwa serious na maombi? Apart from hiyo ya Shidwe, Senior Dave niliona akiwa serious na maombi ile siku yenye alitoka kwa jela Lamu. Hapo ndipo niliona Senior ameomba. But saa hii akikimbia kimbia, Senior Dave hawezi concentrate na maombi according to the way we know him. Hawezi concentrate na maombi, but kama anaweza kuwa tu na zile nguvu, hawezi kuomba a very short prayer, aweze kukemea ile pepo ambayo iko ndani ya Freddy. Hakuna pepo ambayo ungoja maombi. Maombi ni moto. Hakuna pepo ambayo itakayosimama iseme I'm waiting for that prayer, not unless unaomba bila nguvu. Na ukiomba bila nguvu, ile pepo inaweza toka ikakuingia wewe. So it better kukosa kuomba kuliko kuomba kimchezo. But we believe that Freddy is going to be okay. Freddy the moment atafikia Pastor J, the moment atafikia Pastor Nancy, the moment atafikia Pastor Joshua, yoyote yule ambaye wataweza kumfikia kwanza, najua Freddy will be okay. Tunaona kule Freddy anafanya tisi, anasema hawa nikiwashika hawa nitawachapa. Anaambia Senior Dave turudi kule twende vita. Turudi kule twende tuwachape, na huko huko ndiko mmekorogewa. Huyu mwanamke alikuwa in a very tough mission na alikuwa na nguvu zenye alikuwa anatumia. By the way, let us not blame Senior Dave and Freddy, sababu it seems that they were controlled from morning. Hii uchawi iliwa control kutoka kitambo, wakavaa nguo za black. Hapo ndipo uchawi ilianza. Mwanamke ako na tumafuta, amjui hiyo tumafuta ni ya nini. Hapo hakukuwa na mafuta. Hizo tu ni kama kile kibuyu ambacho tumekuta kule ambacho ameshika akirukaruka nacho. Hicho tu the same same kibuyu ndiye alikuwa ameshika hadi pale akisema ni mafuta. So these people were controlled from morning na hiyo uchawi, lakini sababu kuomba kwao ni ngumu, hawajui kuanza kwa maombi, wanaonanga tu mission na wanaamuka wanasema twende. After kumeharibika sasa ndio wanaanza kuulizana tutafanya nini, tutafanya nini, but tusiwa blame hata kwenda huko guys. Mimi nikiangalia naona hawa watu walisukumwa na hiyo uchawi, na huyu mwanamke so far alikuwa na simu, alikuwa na communicate na huyo mzee, alikuwa na communicate na huyo OCS, sababu walikuwa wanamwacha na simu kwanza, anaenda wanarudi, wanampigia, bado walikuwa na communicate, alikuwa anaambiwa fanya hivi, fanya vile, na wataweza kukuja. Hebu angalia wakienda kwa msitu pale ambapo walimkuta na mafuta kumtafuta. Wanajipeleka wao kumtafuta. So hii uchawi ilianza kitambo, ni venye ilirushwa kwa watu wenye hawaombi, lakini kama ingekuwa ni watu wako katika maombi, mungeona ile mfurutano yenye ingekuwa pale.
Sababu sasa nguvu za maombi na nguvu za giza zingekuwa pale zikipigana. Na hata huyu mwanamke akiambiwa aenda, alikuwa tu anaenda juu alikuwa anajua ako na nguvu ambazo anazitumia. So huyu mwanamke alikuwa ina mission, na ni lazima ikue huyu mwanamke kuna venye aliambiwa na OCS mpaka akaona sasa nisipofanya revenge nitatupwa na OCS, so ni afadhali nifanye hii ushetani ndio nisikubali kutupwa. So wanafanya hiyo uchawi yote wakiwa pamoja, na niko sure pale ambapo alikuwa anawaambia kuna room yenye inawekwa maiti. Hakuna room yenye inawekwa watu pale, hakuna room yenye inakutana. Alikuwa anajaribu kutafuta mbinu ambayo itamake hawa watu waingie pale, sababu wameingia pale, wamemwambia si twende sasa nikakuonyesha ile room. So walikuwa wanajua tukimwambia kuna room ambayo inawekwa watu, kuna room ambayo inafanyiwa madhabahu fulani, tukifika pale nimwambie namuelekeza kwa hiyo room, na sababu ni DCI ni lazima atakubali kuingia kwa ile room. So hiyo ndio ile kitu yenye imetumika pale. Na hata wao sijui, guys, this is a very weird place. Sijui kwa nini wakati walifika pale waliangalia hivyo wakaona kweli OCS anaweza ishi huku. Mbona mnakuwa confused na OCS anaishi huku na bado mnajua that OCS ako na nyumba yake mzuri? OCS ameweka huyu mzee pale sababu ya nguvu, sababu ya kumkinga. Huyu ndiye amewekwa pale wa kumkinga, hata labda sio babake, ni watu wa kumkinga wako pale. Na kitu kingine imenifurahisha, wameng'ang'ana sana Freddy atoke na atoe shati, wameng'ang'ana sana atoe viatu, but the moment hata kama walikuwa nakataa atoke, Freddy ameenda mpaka kwa mlango na akaweza kufungua ile mlango na akatoka na viatu zake na akatoka na shati yake. Girls, do you know ni kwa nini walikuwa wanataka kuachwe kiatu ya Freddy ama kuachwe shati ya Freddy? Ni sababu hizo nguo ndizo walikuwa wanataka waachwe wazitumie, wazitumie kwa uchawi, wazitumie kufanyia Freddy kitu mbaya. Lakini Mungu naye ni nani? Freddy alitoka na shati yake, Freddy alitoka na kiatu yake, hakuna kitu yake ambayo aliacha pale. So that means our God is still great. Mungu wetu hajatoka katika kiti chake cha enzi. Mungu wetu bado anawapigania, na Mungu wetu hawezi linganishwa na miungu yoyote ile. Mungu wetu si Mungu wa kulinganisha na miungu. Nguvu za Mungu si nguvu za kulinganisha na utu tu miungu hapa chenye wametengeneza hapo. So guys, don't worry. Freddy is going to be okay. Freddy atakuwa mzima. Freddy atarudi normal. Tutaona Freddy pale akicheka after akiona video akikula mchanga, after akiona video akirusha Senior Dave mawe. Tutamuona tu pale akismile akicheka. So guys, tumtumaini Mungu, tumtumainie Bwana sababu ndiye mwenye nguvu zote. Nawapenda sana watu wangu, na msikufe moyo. Sijui imani mnapeleka wapi. Sisi ni watu wa kuishi kwa imani. Sijui imani mnapeleka wapi. Tuzidi kuomba, tuzidi kujikaza kiimani, na najua Mungu wetu atatenda, sababu ni mwenye nguvu zote. So I love you guys. We meet to the next video. Bye.